Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, karibu sana tuzungumze lugha moja ya kimichezo, na kubwa zaidi hapa tunazungumza kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti, hususan kurasa zile za nyuma ambazo huandikwa habari za michezo na burudani, lakini pia magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani siku ya leo, siku ya Ijumaa. Gazeti huru la kila siku, gazeti Majira, tutaanza nalo hapa. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, na tuanze moja kwa moja na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Wenyewe wameandika kwa uzito bilioni 19.7 kukarabati uwanja wa Uhuru. Rais TFF aipongeza serikali, bilioni 19.7 kukarabati uwanja wa Uhuru. Gazeti hili limeandika kwa uzito. Lakini Simba Queens iendeleza ubabe dhidi ya Yanga. Utapata pia taarifa hii katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Siku ya hivi leo wenyewe wameandika hivyo. Gazeti Nipashe michezo, habari kubwa, Gamondi alalamikia uwanja, JKT kicheko, maafande au watamba walikamata roho ya Yanga katika dash dash dash. Gamondi alalamika, na malalamiko makubwa ya Gamondi ni uwanja. JKT wakichekelea, wakiendelea kucheka tu malalamiko ya Miguel Gamondi. Gazeti Nipashe michezo, kuna taarifa ya bilioni 19 za tengwa kuukarabati uwanja. Ukurasa wa 23 utapata mwendelezo pia wa taarifa hiyo. Lakini habari picha hapa ni mshambuliaji wa Simba Queens Aisha Mnunka aliyeruka juu akipambana kuwania mpira dhidi ya wachezaji wa Yanga Princess katika mechi ya ligi kuu ya soka la wanawake iliyochezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Simba ilishinda goli 3-1. Gazeti Nipashe wakisindikiza hapa na habari picha. Lakini afya ya Tevez yaimarika, gazeti hili la Nipashe ukurasa wa michezo wenyewe pia ameandika kuhusiana na afya ya Tevez, nyota wa zamani aliyepita vilabu vingi ikiwemo pia Manchester City, alipita pia pale na afya yake inaelezwa kwamba imeimarika. Lakini pia gazeti jingine ambalo ninalo hapa ni gazeti wa Machinga Sports, kubwa zaidi pia Gamondi, uwanja umetunyima ushindi. Gamondi alia na uwanja, uwanja umetunyima ushindi. Miguel Gamondi anasema hivyo. Lakini Simba Queens mbabe wa Yanga, taarifa hii pia utaipata kwenye gazeti hili la Wamachinga Sports. Kile ambacho kimeandikwa hapa, Azam, Simba hawawezi kutukwepa. Yaani Azam wanatangaza hali hatari kwamba Simba hawawezi kuwakwepa Azam FC. Gazeti Wamachinga Sports Ijumaa ya Aprili 26, Muungano Day wenyewe pia wameandika kuhusiana na taarifa hiyo kwa mapana na urefu wake. Gazeti Mwana Sport, gazeti mahususi la michezo na burudani, mbadala wa Aucho huyu hapa. Aucho anakwenda wapi Khalid? Khalid Aucho anakwenda wapi? Gazeti Mwanaspoti linasema kwamba mbadala wa Aucho huyu hapa. Ukurasa wa pili tupate undani wa taarifa, lakini pia picha inamwonyesha Khalid Aucho, na kuna taarifa ya mechi ijayo ya ligi kuu ya Tanzania, Yanga dhidi ya Coastal Union, Wanamangush Azam Complex ndo mechi inakwenda kufanyika, na imeandikwa hapa mbadala wa Aucho huyu hapa ni nani? Basi gazeti hili Mwanasport, kata kiu yako ya michezo na burudani, lina undani wa taarifa, lakini Azam FC inatumia makosa ya Simba. Akili za kijiweni hizi Simba. Azam FC inatumia makosa ya Simba, ukurasa wa 15 utaupata kwa kina zaidi undani wa taarifa hii. Lakini Ten Hag kukatwa mshahara, ukurasa wa 10 utapata undani wa taarifa kuhusiana na kukatwa mshahara kwa kocha Erik ten Hag wa kikosi cha Manchester United. Kunani pia gazeti hili limeandika kwa uzito kuhusu mvua, bodi yatoa msimamo mpya kuhusu mvua zinazoendelea kunyesha. Bodi yatoa msimamo mpya. Msimamo gani? Gazeti Mwanaspoti lina undani wa taarifa, lakini ni Waziri Junior Dodoma, naye pia imeandikwa kwenye gazeti hili kwa uzito, gazeti Mwanaspoti. Lakini pia kuna taarifa ya kisa cha Onana Benchika, utakipata hapa kisa cha Onana Benchika, utakipata pia kwenye gazeti hili Mwanaspoti, na wameandika pia kwa uzito kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri kunako taarifa hizi pia.
Za kimichezo. Endelea kuwa na sisi, endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Instagram na Twitter, VOT_media, lakini TikTok ni VOT Media Mwanza. Tufuate huko ili tuweze kwenda pamoja, lakini pia kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukisubscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification, huwa wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu. Na kama unahitaji ufanyiwe matangazo bora kabisa yenye viwango vya hali ya juu, basi hakikisha unawasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia weka comment yako chini hapo kama unataka kutangaza na sisi ili tuweze kwenda vizuri kabisa. Na mawasiliano pia mimi nitakupa hapa ya namna ambavyo unaweza kutupata ufike VOT hapa, VOT Media, VOT Studio, kwa ajili ya kuweza kutangaza na sisi. Lakini pia kama unataka kutengeneza mziki bora kabisa, tuna studio nzuri za kisasa VOT Studio ambazo unaweza kufika hapa na kila kitu kikakaa vizuri kabisa. VOT Media tumechangamka mara zote na mawasiliano ni 0754 71 53 76, 0754 71 53 76. VOT Media tumechangamka, asante. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.